Hatutosoma hapana, lakini yapo ya kuhifadhi kwenye kompyuta ili twende kisasa. Hili nakukabidhi wewe, na hapo ulikuwa unanisema, unanieleza kituo hiki kwa sikukumbushi, sasa ndiye nakukumbusha na nakupa majukumu haya. Allahumma salli wa sallam. Maiki hii hapa, naomba ukatae au ukubali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi alwahidu alqahar mukawiru laili ala nahar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimesimamishwa si kwa kutaka, lazima. Kwanza na makosa huyu. Kwa nini amekuwa mwenyekiti hapa hajaniambia?
Nisamehe, nitakwambia.
Amesema nimsamehe. Jamani, inshallah ni kweli mambo haya anayozungumza bwana ni utekelezaji, si maneno. Maneno ya kusema si manne tu, sinafahamika.
Naam.
Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar.
Wala
Maneno manne tu. Sasa mengine mengi ya nini? Fitina. Haya ndio ya kusema, kesha nayo haya. Amka tenda. Unataka kompyuta bana, unataka laptop?
Nataka laptop.
Unataka laptop mbili. Inshallah Ramadhani ya pili laptop mbili zitapatikana.
Ramadhani
Ramadhani ya pili
inshallah. Takbir.
laptop mbili zitapatikana hapo inshallah, kama alivyosema ni maagizo. Ni kweli, labda tuseme kidogo wanavyosema mzee wetu mwasisi hapa, sisi ni vijana wake. Ni kweli, ni sawa sawa na dua ya hapa leo, labda tuseme ufahamu mpaka leo madrasa imesema dua nilifanya mimi hapa, tuswalie Mtume. Kwa nini walinijilia wazazi wa mtaa huu, walikuwa hawataki kuleta watoto hapa, wakasema bwana, hapa sisi hatupeleki watoto Swamadu. Kipindi ilikuwa sio Swamadu, kwa sababu chuo kinakufa mara kwa mara. Tukamwambia hamna neno, tukapambana, tukafanya dua, tukamleta mzee Rocket hapa, basi wakawa maswaiba na mzee wakubwa, ndio mpaka leo madrasa imesimama. Alisema haitakufa. Kwa hiyo hapa tuko nyumbani, lakini sasa msisahau kutuambia habari za hapa, mnatudhulumu mwenyekiti, mnatudhulumu bwana. Utuambie habari za hapa inshallah, ili tuweze kuzifanya kwa wakati mmoja. Kwa haya nadhani mimi nimefurahi, lakini asubuhi kwa msitizo kabisa tunaomba kijana mmoja atoke aje achukue misafu. Kuna kijana wetu pia hapa alisoma vizuri sana, sio yuko wapi, ni wadawa nadhani, ameondoka. Kesho pia asubuhi aje kule kituoni kwetu tumpatie godoro na shuka kwa kazi aliyofanya nzuri hapa. Kwa haya mimi nashukuru, asante sana.
Asante sana.
Mbele.